Mwanasiasa mkongwe Burudi Nabwera amezindua kitabu kinachodokeza tawasifu yake kwa kina kwenye kitabu cha anwani How It Happened. Jamaa na marafiki walijumuika kwenye hafla hiyo wakiwemo viongozi mashuhuri kama vile Musalia Mudavadi, Moses Wetangula na seneta wa Busia Amos Wako. Burudi Nabwera alihudumu kama balozi wa kwanza katika Umoja wa Mataifa na vile vile Marekani. Licha ya umri wake, mwanasiasa huyu amezindua tawasifu ambayo imejaa historia ya matukio yalivyofanyika miaka ya hapo awali.
Haya, tupige makofi. Kata, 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 kata.
You know, when I started,
I really wanted to follow his example, I actually dropped my name Amos and took on my grandmother's name Sitwila. So if you go to the board at Alliance High School, the school captain for 1965, you read there the name Sitwila Wako, not Amos Wako.
I'm very grateful, Wycliffe, with your team. And when Peter Ludawa said that the Elders Forum, I was asking whether our group of politicians in Rasa, who are doing a much more important work for the country, could spare time to come and spend the night, the evening with us to introduce this small book to the market. Quite a big team of people have come.